Qubulu lhaqi min qailihi wa in kana aduwan, la bora kushinda mengi kwa mujibu wa neno la Abul Hasan Mustafa Suleimani, sema qubulu lhaqi min qailihi, ni mtu kuikubali haki kwa yule aliyoisema haki, wa in kana aduwan, japokuwa ni nani? Ni adui. Nitarudia ibara. Abul Hasan Mustafa Suleimani asema kwenye la bora kushinda mengi ni kubulu lhaqi min qailihi, kuikubali haki kwa anayesema ile haki, wa in kana aduwan, japokuwa ni adui. Wa raddu lbatili ala qailihi, na kuirudisha batili, kuikataa batili kwa alosema batili, wa in kana waliyan, hata kama ni kipenzi. Sasa hapa nataka nyote kwanza tutakase nia zetu, tuangalie Uislamu, mtu asiangalie ubinafsi. Hela kila mmoja aweke nia kuangalia Uislamu kuanzia mimi. Tayib, mwanamume mmoja alimwambia Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, qala rajulun li Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, idhni, alimwambia nipe mawaidha. Na ilikuwa iko desturi hiyo katika masalafia wetu, salafu na saleh walikuwa wana desturi hivyo. Mtu kwenda kwa mtume akamwambia nipe mawaidha, mtu kwenda kwa sahaba rafiki yake akamwambia nipe mawaidha. Watu waliishi namna hiyo, ndipo wakaelimika kweli kweli kiakhera na wakapata saada kweli kweli katika dunia, na wanaingoja saada kesho akhera. Sisi tunao desturi, mathalan wewe tu uende ukamwambie shekhe, nipe nami nasaha mbili tatu. Sisemi hakuna kabisa, ni anadiru wanadiru kalmadum, kama jinsi wanavyoni usul fiqh wanavyosema. Mwambie hebu nipe nami mawaidha mawili matatu, hebu nipe nami nasaha kwenye jambo fulani. Sisi tayib, lakini sahaba Rasulillah alikuwa wanao desturi hiyo mpaka mtume alikwambia ausini ya Rasulullah, idhni ya Rasulullah, niambie mimi neno ambalo kisha kuniambia sitamuuliza mwingine yote. Wakaishi kwa roho safi na wakaondoka katika ulimwengu huu kwa roho safi. Sasa sikilize, rajulun yaqulu li Ubay bin Ka'b idhni, nipe mawaidha, wala tukthir alayya fa ansa, usinizidishie kasahau.